Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wa Mkate wa Asubuhi, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika Mkate wa Asubuhi siku ya leo. Kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye juu sana, Bwana mwenye kuheshimika, wewe ambao umeketi kwenye kiti cha enzi juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako, asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako, asante Bwana kwa ajili ya mamlaka yako. Tunakushukuru kutuamsha salama siku ya leo, nasi twajikabidhi mikononi mwako Bwana, kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Mungu umempa uhai tena siku ya leo. Nguvu yako na uweza wako Bwana ukasimame pamoja naye, usimwache wala usimpungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe wetu asubuhi ya leo una kichwa kinasema usisahau shuhuda za Mungu. Usisahau shuhuda za Mungu. Yako mambo mawili ambayo wana wa Israeli walisisitizwa kuto kuyasahau. Walisisitizwa wasisahau hukumu za Mungu na shuhuda za Mungu, lakini pia sheria za Mungu. Leo nataka twende na kipengele cha shuhuda za Mungu. Shuhuda katika Biblia limetajwa mara 118, na neno shuhuda linatokana na neno shuhudia. Ukisema shuhuda, ina maana ni mambo yanayotokea, mambo yaliyofanywa kwa namna moja ama nyingine. Ushuhuda ni lile jambo kubwa, muujiza, mambo ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako. Unaona kabisa kwamba haya mambo sio kwa nguvu yangu wala sio kwa uwezo wangu. Mambo hayo yanaitwa ushuhuda. Biblia inatuasa kwamba mambo hayo, shuhuda hizo za Bwana, hatupaswi kuzisahau, hatupaswi kusahau, maana ni shuhuda za Bwana. Mungu anataka kila mmoja wetu yale mambo makubwa ambayo Bwana amemtendea, anataka siyasahau, maana yanakuwa ni msingi katika imani. Shetani anapokujaribu ya kwamba Mungu yuko mbali nawe, ya kwamba Mungu hayupo, unapoangalia shuhuda za Mungu unajikuta unapata nguvu ya kuendelea. Kwa nini maandiko yanasema usisahau shuhuda za Bwana? Ni kwa sababu shuhuda za Mungu ziko na nguvu ndani yake. Iko nguvu katika kukumbuka shuhuda za Bwana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ndugu yangu mpendwa, habari ya ushindi ulioko katika damu ya Yesu, huo sina haja ya kukueleza, maana tunafahamu tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ya kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu, kwa kupigwa kwake Kristo, kwa kusulubiwa kwake, sisi tumepona, sisi tuko huru, tumekombolewa.
Kwa damu ya Yesu ili mishale na mipango ya shetani isitupate. Kama wewe ungali bado ukiteseka na kuonewa, bado humshindi shetani, ni kwa sababu wewe mwenyewe kwa akili zako, ukiwa na akili timamu, umekataa kazi ya Yesu msalabani. Unasema utajitahidi kwa ustaarabu wako, unasema hupendi kujionyesha kwa mcha Mungu, wakati maandiko yako wazi yanasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, wafanyakazi walio chini yako lazima wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wewe kama ni mkuu, wafanyakazi wako, wewe kama ni mwalimu, wanafunzi wako, wewe kama ni daktari, wagonjwa wako wajue, maana Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Ukikubalika na Mungu na ukawa na damu ya mwana kondoo, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo, tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Anaposema na uhalali kwenye maisha yetu, tunapotumia damu ya mwana kondoo, shetani lazima akimbie, maana imeandikwa, mtiini Mungu, mupingeni shetani naye atawakimbia. Ni lazima shetani akimbie ukiwa na damu ya Yesu, ukiwa na jina la Yesu, ni lazima akimbie. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Yule joka akapigana na malaika za Bwana na malaika zake, lakini Biblia inasema hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Nimetumwa na Bwana asubuhi ya leo, wote wanaopigana na wewe, ukisimama upande wa Bwana Yesu, ukaoga kwa damu ya Yesu, ukaacha njia zako mbaya na kutubu dhambi na kuokolewa, wote wanaokufuatia, Biblia inasema ya kwamba mahali pao hapataonekana tena mbinguni. Walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kumbuka kichwa cha somo kinasema usisahau shuhuda za Bwana, usisahau shuhuda za Bwana. Unaona iko nguvu ya kushinda katika neno la ushuhuda, yale mambo Mungu anayokufanyia, ule uweza wa Mungu aliyokutendea kwenye maisha yako. Mungu amefanya mambo mengi ya ajabu ndani yako. Shetani anachopambana na wewe ni kufuta makuu yote Mungu aliyokusaidia, alivyokusaidia kufaulu chuo, alivyokusaidia kumaliza digrii yako ya kwanza, mema yote Mungu aliyokusaidia. Wakati wengine wanashindwa, wewe amekupa kushinda hata leo, lakini shetani anafumba macho yako usikumbuke shuhuda za Bwana alizokutendea. Anakufanya ukumbuke kwamba hauna ajira au una ajira unayolipwa kidogo. Anasahau usahau shuhuda za Bwana. Asubuhi ya leo nimetumwa na Mungu aliye juu, ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeyote anayeishi ndani yake kuna nafasi ya kuabudu. Ndani ya moyo wako iko nafasi ya kumwabudu Mungu, iko nafasi ya kulitia jina la Bwana, iko nafasi. Ndiyo maana Bwana anataka usisahau shuhuda za Bwana. Kiti unachokikalia, wako wengi wangetamani wakae, lakini wewe Mungu amekupendelea. Yawezekana ndio, sio kwa sababu, yawezekana ndio haijakidhi matakwa yako, lakini nataka niseme usisahau shuhuda za Bwana, usisahau wema wa Bwana, wema wa Mungu unaokuzunguka toka ukiwa mdogo. Wengine walikufa mimba zao ziliharibika, wengine walifia wanapozaliwa. Wewe Bwana amekulea hata leo. Usisahau shuhuda za Bwana, hata kama hauna pesa, hata kama hauna mali, hata kama maisha yako yako hivyo unavyoyajua, lakini mshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea, hata kwa uhai ulio nao, hata kwa maisha ulio nao. Unapokuwa na sababu ya kumshukuru Mungu na kuchanganya na neno la ushuhuda, Mungu wa mbinguni ni lazima akutokee. Mungu wa mbinguni ni lazima atende. Mungu wa mbinguni ni lazima akuonyeshe Njia yake kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nao walimushinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Usisahau shuhuda za Bwana katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Mpe kukumbuka shuhuda zako, mpe kukumbuka matendo yako. Siku hii ya leo aitumie kukumbuka shuhuda na matendo ambayo Bwana umemtendea maishani mwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninambariki aingiapo na atokapo. Jumatatu ya leo, wiki hili lote, Bwana umbariki na umsimamie katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, ujumbe wetu kama nilivyosema una kichwa hicho, usisahau shuhuda za Bwana. Ninaamini tutaendelea na ujumbe huu kwa wiki hili, na niseme tu pamoja na wewe mpendwa ambaye unasikiliza Mkate wa Asubuhi ya kwamba tunayo huduma nzuri inaitwa Wafuta Machozi. Tuna maombi ya kufunga, unachagua siku yako unayofunga na kitu ulichopaswa kula siku hiyo, basi tunakitoa sadaka, na sadaka ambayo imetolewa tunakwenda kuwaona yatima. Unaweza kuwa sehemu ya huduma hii, unaweza kuwa sehemu ya kwenda pamoja nasi kuwaona watu walio katika shida na mahitaji. Mungu wa mbinguni na akubariki, Mungu wa mbinguni na akutetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe na wiki njema lenye baraka za Mungu kwa Kristo Yesu Bwana wetu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.